Hallelujah. Yeah, shalom, shalom, shalom ndugu msikilizaji wa Radio Shalom 97.3 na wewe unayetufuatilia moja kwa moja kwenye ya Shalom Fire Online TV ya pale Facebook, ya ukiandika Shalom Shalom unatupata pale. Mungu ni mwema, ametupa wakati mwingine wa katika kipindi hiki cha Familia Bora. Nafikiri yako kawimbo nilikuwa natamani nikasikie vizuri. Bwana ndugu yangu Ebeneza ametuwekea wimbo safi, ndoa yenye amani. Ni Mungu tu anayeweza kutengeneza mambo ya familia yako. Ni Mungu tu anayeweza kutengeneza. Ebeneza, nimeahidi siku ya harusi yako crate na leta.
Naam. Amen.
Imekuhamasisha kidogo au niongeze? Haya, tunamshukuru Mungu ndani ya Familia Bora. Leo tena tunakwenda katika kipindi chetu cha Familia Bora. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi kweli kweli. Kipindi kilichopita tumeangalia ya mambo ya muhimu kuombea familia kila siku. Na nilikwambia takuandalia listi nzuri kabisa ili uiweke kwenye familia yako. Ukija hapa kwenye kanisa la hewani control room utatukuta na tunaiandaa hiyo kitu. Leo tumeanza na amenaswa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, tazama familia ambazo zimekutana pamoja kupitia kanisa la hewani. Tuko hewani ndani ya Radio Shalom 97.3. Baba wa neema, ongea na kila mmoja, wafungulie ufahamu wao, wapate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika nyakati hizi tulizo nazo. Amen. Basi namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Ebeneza, umesikia umenaswa hizo?
Ndio mtumishi, nimesikia vizuri kabisa.
Yeah.
Nimesikia mambo ya Sumbawanga huko.
Tulifika huko Sumbawanga, tuliambiwa mpaka kwenye ule mlima pale karibu na kijumba kile ndio radi zinauzwa. Sasa
Radi zinauzwa.
ndio maana nikauliza, hey, mlituma radi? Akasema yani tukituma hazina majibu.
Hazirudi.
Yeah, unajua lengo ya vipindi kama hivi ni kuwafunulia watu ya kwamba ulimwengu wa roho upo, upande wa Mungu na upande wa shetani, giza na nuru.
Amen.
Na matokeo ya mambo mengi tunayokutana nayo kwenye kila siku yanatokana na kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vitu vyote vya namna hii, huyu mama alikuja alisema anasikia, yani alisikia kitu kama kimempiga kichwani, kimeshuka mpaka mguuni huku. Akawa anajiuliza ni kitu gani. Ni mwombaji mzuri, anaendelea na maombi sana, lakini kuna jambo akaliona halijakaa sawa. Kama kawaida anasema watu waje kufanya check up kwenye mashine yetu hapa ya mbinguni. Ya, na watu wanakuja kufanya check up. Wengi wanakuja, mtumishi, mimi nimekuja tu kufanya check up, kufanya check up. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya mwitikio wa watu. Jana nilijikuta yani tangu asubuhi mpaka jioni check up zinaendelea. Na Mungu ni mwaminifu, amefungua wengi. Hii ilikuwa leo leo wakati na ibada inaendelea pale, mi wakati mwanzoni asubuhi nilikuwa naendelea na check up. Ndio nikapata vitu kama hivi, nikasema ni vizuri wanafamilia tushirikishane. Amenaswa. Roho Mtakatifu ananasa matatizo yote ambayo yanaletwa na giza. Nuru ikiingia yanafunuliwa wazi. Ya, unasemaje kwa hilo?
Ni vizuri. Ni vizuri pia wanafamilia pia
Wafanyiwe check up.
Wafanyiwe check up.
Lakini wewe hujaja kufanya check up. Naomba upande pale juu.
Ndani ya familia tayari nafanyiwa check up.
Kwa hiyo check up yako inapita hapa hapa.
Kwenye familia.
Safi sana, safi sana. Ya, na kuna mmoja aliniambia wakati naendelea kumuombea mtu kwenye kipindi akawa yeye anasikia kusisimka. Na mwingine akaniambia yani ikianza tu amenaswa usingizi unamkamata. Analala mpaka ikiisha ndio anaamka. Nikasema sasa huyo mdudu lazima ashughulikiwe kwenye check up. Okay, hapa tumeona huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa na matatizo na tukamkuta dude moja linaitwa makata limetulia kule, ambalo linasababisha magonjwa, lilisababisha mpaka kifo cha mume wake. Unaona? Lakini kwa hiyo kuna matatizo tunayaona kwenye maisha yetu, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida tu, lakini mpaka watu wamekufa, mnasema amechukuliwa na ugonjwa, amependwa zaidi. Kumbe Mungu wala hakuwa na mpango wa kumuondoa, lakini adui analeta mashambulizi kama haya. Wakati namwombea huyu mama, kulikuwa na mjukuu wake kwa pembeni. Unajua alianza kulia machozi kutokana na hali aliyokuwa namuona. Ndio nikasema sasa wakati wa check up inabidi watoto wasikae karibu, maana wanaona mambo ambayo kwa kweli inatia huzuni sana. Unaona? Anasema sasa kitu kingine ambacho wamemwandama huyu mama, yeye anaona ni vitu vya kawaida, uchumi umepigwa, sijui hiki kimekaa hivi na vile, anaishi maisha ya shida. Ni mjane na bado anapiga. Uone sasa jinsi ambavyo shetani ni mbaya. Tusipende kuvumilia vitu kama hivyo. Ni vizuri kujitoa, tumtafute Mungu kweli kweli, maadamu Mungu anapatikana. Wanasema akitoa sadaka anatushinda. Sasa huyu mama alileta nguo siku moja. Nikabidi niulize hivi alipoleta nguo? Anasema alipoleta nguo walivunjika vunjika sana. Nakumbuka niliomba naye wakati ameleta nguo. Kumbe sadaka ni silaha ambayo inaweza ikashambulia adui katika maisha yako ukitoa sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninasisitiza hapo, sije ukafikiri ili upate ukombozi ni shilingi kadhaa au lazima utoe kiasi fulani cha pesa. Ndani Roho Mtakatifu anakusukuma kwamba fanya kitu hiki. Muda huu kabla sijaja hapa, kuna mtu na mke wake walinifika hapo ofisini, ameleta sabuni akisema, mtumishi, hii sabuni Roho Mtakatifu alinisukuma sana kwamba niwe naleta sabuni kwa ajili ya nguo zako kufuliwa. Unaona? Kwa hiyo Ebeneza, ukiishiwa sabuni we nione tu. Ya, jua tena mayanki tena. Usiwe na wasiwasi. Sio ukasema napiga bajeti ya sabuni. Kuna mtu amesema tu mimi nitakuwa naleta tu sabuni. Sasa ona kuileta tu, anataka kutoka nyumbani, mvua limekuja ti. Haya, amepanda kwenye sijui ice, simu ikapotea. Yaani anazuiwa tu kuifikisha hiyo sabuni. Amefika hapo akazuiwa na mlinzi getini. Wakati nipo mimi nimekaa. Basi mpaka kapenya kuja kufika, naanza kuomba naye, vimelipuka vitu vya hatari sana. Kwa hiyo usije ukafikiri ni kitu cha kawaida tu kwamba ile sadaka ambayo Roho Mtakatifu amekupa kwamba utoe haitoki kirahisi. Inabidi ujikane mwenyewe utoe. Kwa hiyo tumeona hapo katika umenaswa hakukuwa na pepo moja tu, kulikuwa na ushirikiano. Walikuwa wangapi? Kama watano hivi. Watano. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengine ameombewa kijuujuu tu, labda ameanguka tu ti. Nasema nimeonekaniwa leo. Ndugu, bado inabidi ukae ujifanyie check up mwenyewe na Mungu aanze kufunua vitu kwenye maisha. Wengi wanaokuja tayari Mungu amewafunulia. Mimi sinaga zile eti unafika hebu nitamkie, sijui nionekanie, hebu nione nina a.
Wewe mwenyewe Mungu anakuonyesha. Kwa nini Mungu aje niambie mambo yako? Ya kwangu tu mengi. Ya? Kwa hiyo unakuta Mungu anaanza kukufunulia wewe. Maana amesema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye maisha yako unapojikomiti kwa Mungu kumtafuta. Sio wewe ukae tu luxury usubiri tu ukaonekaniwe. Anza kusema Mungu, hii hali mbona hali inakwenda namna hii? Ndipo nakuta Mungu anaanza kufunua mambo ndani yako ambayo hata tunapoomba na wewe unapokuwa katika maombi au hata wewe mwenyewe unakuta Mungu anaanza kukufunulia mambo. Haya, kulikuwa Makata Kishimba, sijui Sharifu, na wanaleta kila mmoja lina kazi. Kwa maana unaweza ukakuta imetoka, umefunguliwa leo, lakini mbona hali haibadiliki? Mtegemea kulikuwa na watu wangapi? Eti tuko wengi, tuko wengi. Walikuwa wangapi huko ndani? Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakatoka wote, lakini wakati mwingine kimoja baada ya kingine, inategemeana na jinsi ambavyo unajiweka mbele za Mungu. Wakawa wanaleta wizi, ameibiwa kibanda chake, kimeibiwa kila kitu, kumbe ni Sharifu alileta kampani yake hapo. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini sana. Matukio mengi yanatupata kwenye maisha tulionayo ni kwa sababu adui. Ndio maana usibaki kuumiza kichwa kuangalia mtu fulani, mtu fulani. Nyuma ya tatizo lolote iko roho inaoperate kusababisha hivyo vitu vitokee. Hapo tumeona uizi, ugonjwa, na zaidi ya yote anasema watu wasilipe. Ana biashara yake ya kufuma vitambaa auze, lakini unakuta mtu hakulipi, kumbe imemkamata na hiyo roho iko ndani yako wewe mwenyewe. Kumbe unaweza ukawa unafanya biashara alafu kuna roho ndani yako mwenyewe ambayo inasababisha watu wasilipe. Wewe unabaki kukemea watu, kusema watu, kuchukiana na watu. Kumbe unapompa hiyo biashara, wewe mwenyewe iko roho ndani inazuia watu wasifanye, inazuia watu wasitoe, inazuia watu wasikulipe. Kwa hiyo ni vizuri kujifanyia check up kabla hujalaumu watu wengine. Angalia wewe mwenyewe. Haya, anasema walinikaribisha na Sharifu, huyu mwingine anaitwa Asha naye wamemkaribisha ingie kwao, na yeye kazi yake ni kuhakikisha asipate kazi, watoto wake wasipate kazi. Unaona, wanaomba kazi badala wanaomba kazi. Sasa kumbe watoto wanahangaika kupata kazi, shida ni mama. Unaona, Asha amepita kwa watoto wote, tena wengine amesema alikuwa anawazuia wasizae. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini sana. Sasa badala ya kung'ang'ana kwa jamani, naomba kazi, naomba kazi, kumbe ilikuwa ni kusema Asha ondoka kwenye familia. Lakini mtu nabaki kupambana, nafasi za kazi hazitoshi, hali imebadilika, kumbe kuna kitu ambacho ni cha kushughulikiwa. Okay. Na nyingine, huyu alikuwa naye ni mfanyabiashara huyu, wanasema asifanikiwe, asifanikiwe, ana nyota kali, ana nyota kali. Mafanikio ya wengi yamezuiwa kwa sababu tu si kwamba hawana baraka kutoka kwa Mungu, wanazo baraka, ndizo zinawasababishia wawe na vita. Na wanatoka wapi? Ukoo wa kwao. Anasema kwao wana nyumba za matope. Huyu ni nani afanikiwa hapa mjini? Kwa hiyo unakuta vitu vinaanza kupambana, kupambana, kupambana. Naye alikuja, kuna ndoto ambayo aliota haielewi elewi. Akasema mtumishi, no, hili jambo hapana, nimekuja nifanye check up. Kuna kitu kinaendelea sio cha kawaida kwenye maisha yangu. Anajitahidi hivi na hivi, anakuta anakwama kabisa. Sasa ndipo Mungu anaanza kuyafunua. Na hivi vitu nashukuru Mungu, ninapoomba na watu wanarudisha mrejesho. Yule Ya katika kipindi fulani alisema akishika 100,000 akienda mjini anarudi anakuta laki imekwisha na haelewi amenunua kitu gani cha maana. Wengine wanaweza kusema no, hiki kitu hapana, haiwezekani. Lakini amekuja kushuhudia huyo nilipomwombea, amesema yani sasa hivi anaweza aende na hela kiasi kidogo tu, lakini amerudi na vitu vya maana na anaona nini kimefanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kipo, unaweza ukashangaa mikono inatawanya tu, ni mambo ya rohoni hayo. Haya, sasa huyu anasema alikuwa ananiambia yani anaweza ashike 200,000 wiki hata haoni imefanya nini, ni kitu gani, na yao imeisha, hawezi kuitolea maelezo. Kwa hiyo tukahoji sababu ni nini? Kumbe aliwahi pewa ng'ombe na ukoo, akaiuza, akanunua vitu dukani, basi ule mtaji wenyewe kumbe ni mtambo. Unashangaa huoni faida, nini kinaingia, nini kinafanyika. Alafu wakati mwingine mtu unapokwenda kwa waganga wa kienyeji, hii ni kitu ya muhimu sana kuiangalia. Ninaonaga watu unakuta anajikuna mwili mzima unapomwombea nini, kumbe alienda kwa mganga akampa dawa, anamwambia itumie hii kwa kuogea mwili mzima, kumbe tayari umekamatwa na adui. Inakuwa kama umefanyiwa ubatizo wa maji mengi na mganga wa kienyeji. Sasa ni vizuri kuwa makini na maisha yetu yaliyopita, kujifanyia check up ya Kwa hiyo unakuta elfu, na kuna kitu kingine alienda kwa mganga akatoa 50,000. Sasa ile 50,000 nakwambia, ukienda kwa mganga unakuwa connected kule, mganga wa kienyeji vinamfuatilia yeye. Akasema ujinga huo siutaki, siwezi kufanya chochote. Sasa kumbe ulishajiconnect. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha ya watu kila siku ya imekuwa ni kwa sababu ya vitu vilivyopita na mambo ya rohoni ndio yanashikilia biashara. Alafu unaweza ushirikiane na mtu akakuathiri au asikuathiri. Aliniambia kuna mtu anataka tushirikiane naye kwenye biashara, hebu tufanye check up. Ilibidi check up ipite. Ndio maana ni vizuri kumuuliza Mungu katika kila kitu unachokifanya. Muulize Mungu, ushirikiane katika kila jambo. Yeye ndio akuongoze, yeye ndio afanye. Wakasema huyo rafiki yake ni mzuri, na wanaposhirikiana wakati mwingine anamsaidia kitu fulani, lakini adui ndio anawavuruga, anawagonganisha. Ndio maana nilikwambia sisi wote ni ndugu na Mungu anatupenda, lakini unaweza ukakuta baraka yako iko kwa mtu fulani. Adui anachokifanya ni kuwagonganisha, msielewane. Kwa hiyo unajikuta unapita kwenye hali ngumu na mwenzako anapita kwenye hali ngumu kwa sababu tu adui amewakosanisha. Lakini Mungu ana makusudi mema, kama Zaburi 133 inavyosema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hicho ndicho kitu Mungu anakipenda. Ni jambo jema, ni jambo la baraka. Nisome Zaburi 133. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kumbe ndugu wakikaa pamoja, uzima upo, baraka zipo. Kwa hiyo adui akitaka kuwaweza lazima awagonganishe. Kwa hiyo tunaona hapo pia alianza kutoa fungu la kumi, ikawa vita, ikabidi azuiwe kwa nguvu zote. Kwa hiyo hiyo hali ya kutokutoa wakati mwingine unaweza ukaiona ni kitu cha kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho umevamiwa. Na leo nilikuwa naongea na mama mmoja akasema mwanzoni walikuwa wanatoa fungu la kumi vizuri na mume wake. Sasa siku moja wakabahatika kupata milioni 2. Ala kupata milioni 2, unajua Fungu la kumi la milioni 2 ni 200,000. Nasema ikawa ni hatari kweli kweli. Msuguano kaanza hapo ndani ya nyumba. Bwana sitoi, natoa, hapana, sitoi, hapana, hakuna 200,000 yote, hapana. Yaani hapo inakuja mipango ya kila namna kichwani. Hebu fikiria, wakati ziko kidogo kidogo, ni kwamba adui hapendi uvuke kiwango fulani. Kwa hiyo anakulimit. Kiwango unachotoa ndivyo inakuwa level yako. Lakini unapoenda kwa kiwango kingine cha juu zaidi ambacho Mungu amekujalia ukaendeleza mbele, basi ni lazima hata kiwango chako cha uchumi kipande. Huyo mama kaniambia siku hiyo ilibidi achukue hela kwa nguvu akaipeleka madhabahuni, lakini maelewano hayakuwepo kabisa nyumbani. Aliipeleka kwenye madhabahu, lakini hiyo madhabahu kidogo ni feki nayo. Sasa kupika kwenye sasa unapeleka kwa nguvu, kwa kulazimishia, kwa bidii, na bado unapeleka kwenye madhabahu feki. Ilipofika kwenye ile madhabahu feki, kitu kilichotokea kwamba yani tangu siku hiyo hajawahi kamata hela nyingi kiasi hicho hata siku moja. Hela zikaanza kuja kwa kudunduliza dunduliza. Ndio hiyo unakuta watu mpaka wanakata tamaa ya kutoa. Maana kweli alijikakamua tena kwa mgogoro, ikalazimishiwa itoe, akitegemea sasa baraka zitaanza kumiminika. Alishangaa mpaka wale wateja ambao walikuwa ndio wakifanya nao biashara nao wakapotea. Unaona? Yaani unakuta unatoa mpaka uchumi wako unapigwa. Mama mmoja akaniambia kuna madhabahu fulani iko hapo chini. Akasema alitoa milioni 2? Ya, naye alikuwa ni milioni 2. Anasema magari yake yote yako juu ya mawe sasa hivi kwa sababu tu ya sadaka aliyoitoa. Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia sana kama wanafamilia, ujihoji, unatoa sadaka wapi? Kwanza toa, hilo ni jambo la kwanza. La pili, inaenda wapi? Sije ukatoa kwenye pango la wanyang'anyi, nakwambia utapata maisha magumu sana mpaka utamchukia Mungu. Hapana, hukumsikiliza Mungu. Alisema leteni zaka kamili, zaka na dhabihu nyumbani ili chakula kiwepo. Nyumba ya Mungu sio hilo jengo naloliona, ni mahali ambapo neno la kweli la kukuvusha la kukutoa unalipata. Chakula cha kweli unakipata, huwa unakipata wapi? Hilo ndilo jambo ambalo natakiwa kuwa msingi. Wengine wanafikiri tu redio kusikika pale au nina washirika wengi wa kanisa la Hewani na huwa wanakuja na mafungu yao ya kumi na sadaka zao. Kwa kweli wanamuona Mungu akitenda mambo katika maisha yao. Na nawaambia kabisa, ukiona hakijafanyika kitu njoo tuendelee. Naulizwa, nilitoa siku fulani tena nilikukuta wewe, lakini naona vitu bado havijakaa sawa. Tunaingia tena katika maombi. Ni lazima madhabahu iongee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu abariki sana kwa hii umenaswa. Na tunakwenda moja kwa moja kwenye somo letu, au na jambo la kusema Ebeneza?
Ndio, kuna msikilizaji hapa amesema kwamba ameuliza akisema, shalom mtumishi na Ebeneza hapo, anaomba kumuuliza mtumishi siku ya kesho asubuhi saa 12 atakukuta. Akasema maana yeye anafanya kazi za ndani, lakini kwa Jumapili tu ndo anapata nafasi. Amesema siku ya jana alisikiliza amenaswa, akahama, ni kama alisikia msisimko kama shoti, kama nywele zimesimama. Akauliza, je, siku ya kesho saa 12 atakukuta?
Yeah. Aje kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Mimi ninakuwepo kwenye 12 asubuhi mpaka saa 2.
Saa 12 asubuhi mpaka saa 2.
Mnashangaa na saa 9 nakuja hapa Ebeneza. Saa 9 mpaka saa 11 ni sema na siku yako.
Hajataja jina lake, asante pia. Endelea pia kuuliza swali lako kupitia 0768574632.
Aje.
Endelea kuuliza swali lako na mtumishi pia ataweza kukujibu. Haya, mtumishi, karibu tuzidi kusonga mbele.
Sawa sawa. Nasema tupo kwa ajili yako, tuna mpango yani kuhakikisha ukifika mbinguni huna sababu. Yani ndio nilichoitiwa. Ukifika mbinguni usiwe na sababu ya kujitetea. Ya, kila kitu kinapatikana. Anasema tulikuwa tuna mambo ya muhimu kuombea familia kila siku. Nikakwambia kitu cha kwanza tulikuwa naangalia katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza. Nilisema ombea familia ijue mapenzi ya Mungu. Ni kitu cha muhimu sana kuiombea familia yako yajue mapenzi ya Mungu mlioitiwa, kuanzia ndoa, watoto unaowalea, waombee tu Mungu wasaidie waende kwenye mapenzi yako. Maana wengine wametoa ada gharama, alafu anakuta mtoto amekaa tu nyumbani ametoa macho. Huku tangu mapenzi mwanzo ungejua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mtoto wako, ungejua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya familia, ungejua ni shule gani umpeleke, wapi aende. Okay, hata kama wewe uko hapo nyumbani ramani hazisomeki, tulia, muulize Mungu mapenzi yake ni nini. Hata kama umejichanganya, umeingia kwenye ndoa. Kwa naongea na mama mmoja anasema, yani mwanaume sasa hivi hapatikani, anakaa tu nje na nini. Nikamwambia hata hapo bado hujakosea. Tulia, sikiliza mapenzi ya Mungu ni nini. Usiingie kwenye jazba na uchungu, vitakukatisha tamaa. Okay. Familia zijue mapenzi ya Mungu ni nini. Katika kila changamoto unayopitia bado iko sauti ya Mungu. Itakwambia ufanye nini kwa wakati huo unaopitia. Jambo la pili, familia ni vizuri waombe kwamba mienendo yao istahili kwa Yesu. Iwe istahili kwa Yesu. Yaani ujilinganishe, mwenendo wako ujilinganishe na Yesu. Yaani tabia yako jilinganishe na Yesu. Wengi wamejikompea na watu, wanadamu wenzao. Na yote hiyo tunaipata kwenye Wakolosai 9, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Hiyo mwenendo wetu ustahili kwa Yesu ni Kolosai 1:10. Ili maneno na matendo yako viungane. Okay, yani watoto wako, ndugu zako wawe na tabia ya Kristo. Jambo la tatu la muhimu sana kuomba kwenye familia, kwamba familia yako wazae matunda maishani mwao, matunda yaonekane. Ya hiyo tunaipata pia katika Kolosai 1:10. Pia tuliona wawe na kiu ya maarifa ya Mungu. Jambo la nne, ombea familia kwamba wawe na kiu ya maarifa ya Mungu. Tuko kwenye ulimwengu ambao tunasomesha watoto, tunawanunulia vitabu vizuri vizuri tena vya gharama kubwa, lakini niambie, kuna vitabu gani vya maarifa ya Mungu ambao umewanunulia watoto wako? Niyo kitu cha namna hiyo. Hakikisha unawapa maarifa watoto, wapate maarifa kama unavyogharimia maarifa ya duniani, lakini na maarifa juu ya Mungu. Hata ukiwauliza, ukiwahoji, wawe na kitu cha kimungu. Uwezo wa nguvu za Mungu. Uwezo na nguvu za Mungu. Wawe na uwezo na nguvu za Mungu. Hilo ni jambo la tano. Jitahidi watoto wako, ndugu zako wawe na uwezo na nguvu za Mungu. Waombee Mungu wawezeshe. Naona. Pia jambo la sita nilikwambia ni tukiangalia Wakolosai 1 mlango wa mstari wa 11b pale anaposema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Hapo tunahitaji ya kwamba tunahitaji uwezo na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Anasema mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Unaona, waombee ndugu zako kwenye familia wapate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Tunaposema saburi ni uwezo wa kustahimili, kuvumilia.
Ombea watu wawe na uvumilivu na furaha. Mara nyingi familia nyingi zinapopita kwenye changamoto mbalimbali, furaha inaondoka. Kwa naongea na wanandoa wengine jioni hii, wanasema wiki nzima wanaweza wasisalimiane ndani ya nyumba, yaani wanapishana tu ngingi, milango tumbamba. Sasa hapo unakuwa mmempa fursa shetani kufanya makeke yake, yaani mtashangaa hali ya uchumi ndio inazidi kuwa ngumu. Hata kama mnapita kwenye changamoto kiasi gani, mnapoongea pamoja, mnafurahi, mnacheka pamoja na hali mbaya mlionayo, nasema nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya kuwatoa. Anasema hata Mungu anasikia maombi ya watu ambao wamepatana, wanaongea. Sasa sio kwa sababu ya changamoto mnayoipitia basi ni kununiana, hamuongei. Hapo mnakuwa mnampa ibilisi nafasi ya kuwatesa zaidi, na anashangilia kwamba mmempa fursa ya. Kwa hiyo ombea ndugu kwamba wawe na ile saburi na furaha, uvumilivu na furaha. Katikati ya changamoto uwe mvumilivu, wakati huo huo una furaha. Na wengine wanavumilia lakini wamejaza uchungu, yaani ukimchokonoa tu kidogo unasema, ona nimekuvumilia mpaka sasa umeniletea na lingine tena. Adui ukivumilia huku una uchungu atakutesa sana, lakini unavumilia huku una furaha. Huo ndio uvumilivu wa kimbinguni. Katika changamoto mbalimbali unazozipitia uwe na uvumilivu na huku una furaha. Okay. Na sasa kuna kipengele kingine ambacho leo ndio tutakimalizia, namba 7. Anasema mkimshukuru, Wakolosai 1:12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Hilo ni hitaji la muhimu sana, kumshukuru Mungu. Uwe na roho ya shukurani siku zote. Familia, tukumbuke kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema anayoyafanya kwenye maisha yetu. Anasema mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Ukombozi maana yake msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi, msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ukombozi unaendelea katika maisha yetu kutufungua kutokana na matatizo mbalimbali. Uwe na nafasi ya kutoa shukurani kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Je, kuna swali lolote?
Swali anasema shalom, kuna wakati aliota anamwombea mtu akiwepo anayeongoza maombi, hakujua maana yake ni nini. Lakini mwingine anasema shalom watumishi wa Mungu. Anasema napenda kumshukuru Mungu sana kwenye kipindi cha Familia Bora, anajifunza vitu vingi sana. Pia mume wake huko kazini kwake Tarangire ameambiwa asipopata chanjo ya corona atafukuzwa kazi, lakini hana hofu kupitia kipindi hiki cha Familia Bora. Anamshukuru Mungu sana, barikiwa sana mtumishi, kamaliza hivyo. Lakini mwingine anasema shalom, asante pia. Mwingine anasema shalom kaka Sam na mtumishi wa Mungu. Hapo swali lake hili sasa, anasema inabidi yeye ni binti, anaomba muombee familia ijayo, Mungu akamjalie baadaye. Au nasema Mungu hapo anasema swali lake hili sasa, yeye bado ni binti. Anasema umuombee familia ijayo, Mungu akaijalie baadaye, au aombe wazazi wake na ndugu zake. Bailoi.
Okay. Basi naona mengi ni kama ni mahitaji ya maombi ya watu. Ngoja niombe kwa ajili ya familia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mmoja amesikia na ninajua kila mmoja kuna changamoto anayoipitia. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume na kila changamoto inayozipata familia, anayepita kwenye madeni, anayepita kwenye kulazimishwa achanjwe, anayepita kwenye Changamoto yoyote ya adui, nyosha mkono wako. Wewe ni Mungu, hakuna linaloshindikana kwako. Anayepita kwenye changamoto ya ndoa, mkono wako uwe pamoja na mpe neema ya kuwa mvumilivu na mwenye furaha, akikutumainia wewe Bwana, maana hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea, na kila jaribu ni Mungu unatoa kwa kadiri ya mtu jinsi alivyo. Baba Mungu, mpe kustahimili, mpe kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muwe na siku njema, tuonane tena kesho. Ukiwa na swali uliza na tuzidi kuwasiliana.
Haya, asante sana mtumishi wa Mungu ni Asajili Masika.
Ubarikiwe na Bwana.
Jina langu ni Samuel Ebeneza, ni tamati mwa Familia Bora. Tukutane siku ya kesho majira kama ya saa 2 kamili.